Mmezika sijafika? Mbona nyie mliachana na hatukufika? Mimi nimezaa na marehemu. Na sisi kazaa wazazi wetu.
Kwani shida iko wapi? Tunaenda kuonyesha kaburi.
Kaburi halina shida. Marehemu alisema nini kuhusu wanangu? Sasa unavyotuuliza sisi marehemu, suka mfukue uko bado mpya, hajaanza kunuka, akwambie alisema nini? Ali 90 akamalizia na 100.
Oya, usimjibishe bi mkubwa kama hivyo.
Wewe naye ugomvi waliokula chumvi, wewe mlamba sukari, tuliza viwiko hivyo. Mama yenu aongee na nyie, msinivuruge, tupo kwenye kikao. Hebu tokeni nje wanangu, tumalize kikao kwanza.
Sawa bi mkubwa, ina kitokea chochote hapo tushtue.
Ndio muondoke na vitisho, ikitokea shida gani? Mbona kama mmekuja kishari? Usiongee na wanangu, ongea na mimi. Kumbe shobo.
Tunakusikiliza.
Marehemu hawezi kufa hajaachia wanae chochote. Alafu naambiwa mnataka kugawana mali kivipi? Nani kwanza aliyekupigia simu? Niwaambie iliweje hapa, nusu kwa nusu, nusu nachukua mkewe, nusu mtagawana. Ni bora tuchome mali zote moto. Nisikilize ex wa babu. Babu aliumwa humu ndani, mimi na kane jirani hapo, lakini nakuja kumuona usiku akipata nafuu anaanza na mimi. Mpaka siku anapindua meza ya kifo, kalikosa mtu wa kumfunika macho. Alibaki anashangaa, ukitokeza kwa ghafla haraka haraka ajiuliza marehemu anashangaa nini au amini kama kapiga picha na Israeli. Leo mnakuja kudai mali. Mali zipi? Mali ipi? Mali nchi au mji mkuu wake Bamako? Kwenye mirathi tutavunjana meno. Uvunjane meno na uwezo, tutafikishana mbali. Watoto wa marehemu pia wana haki. Kama vipi nyewe chukueni vingine, sisi tuachieni nyumba. Nani akuachie? Wewe unauliza kama nani? Mke mdogo wa babu, wakati mmeachana unajua alimuoa nani? Shoga yangu, hakuna kupewa nyumba wala kichukuu. Mtaala mliko acha magodoro. Umezaa naye? Ndiyo shoga yangu, nina mimba ya matusi, acha niitolee kwako, sina mudi ya kulea mimba, baba mtoto kafa. Ehe, ex wa babu, mbona kama huna uchungu na msiba wa mumeo na marehemu? Sababu ya kuacha zansi hatuijui. Ni hayo majambazi yako babu wa watu, mchawi wanao anavutia bangi ndani kunyonyana tu nguvu. Hata ningekuwa mimi, kwa nini nisikuache? Ukatafuta chaka la kujificha na majambazi yako. Yaani hapa hatutoi hata pembe ya kupotelea. Kwanza kipindi kakoa ulikuwa hutaki wageni kwako. Ushaona hii sura kwako wewe? Ushaiona hii sura? Lakini leo mkutana nao kwenye mirasi. Na hii sura ndio sumbufu kwenye mambo ya mali. Nipo na babu pua na mdomo mpaka mniue na majambazi yako. Labda mchukue mashada kwenye kaburi huko. Mvae mpunguze au mazishi ya tamaa. Katafuteni sehemu ya kulalisha matanga ya tamaa zenu huko.
Wewe mzee uko ndani usitoke.
Na mimi sitoki na utoniona mpaka unaondoka kurudisha makalio yako ulipoyalaza jana.
Na sisi hatuondoki mpaka tukusalimie.
Msalimieni mama yenu, mnisalimie mimi mnanijua. Tumezaliwa wote. Kama nyinyi mnavuta bangi, mimi navuta unga wa pilipili. Muda wote akili inapiga chafya na akili mbovu.
Oya, weka kae mlango wa nyuma.
Kaeni mlango mmoja.
Usitupangie babu, yaani leo ndo utajua kipi kimemtoa kanga manyoya.
Haina shida, sina haraka na nyie. Wewe wa dakika. Nazo. Nakutajia namba, piga. Sawa. Hivi. Haya. 07 24 52 54 54. Namba nyepesi kabisa hiyo. Weka loud speaker, nishavurugwa mimi. Nikishika hiyo simu takavugumisha ukutani. Piga, weka loud speaker, apokee simu kwanza. Alo. Uko wapi?
Ah, nipo ofisini. Kwani vipi? We nani? Mbona namba imekuja ngeni?
Mwanao mwenye bleach kama mbwa koko mwenye njaa na mwenzake anafanya fujo msibani na kutumia location uje ingia WhatsApp. Kata simu. Kata simu.
Wanae?
Ngojeni afike ndo mtaelewa. Nilitaka kushangaa babu anaonekana kawekeza kwenye matunguli na kula vizazi vya ndugu chake kipo kweli. Ngoja afike kwanza. Ex wa babu zumula kumuita au ni kuvunja undugu ili niwape ya kwenu nikiwa siwajui. Zikifika comment buku naita clip.